Sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii stori kubwa ambayo inazidi kusambaa ni kumuhusu Diamond Platnumz, Tanasha Donna pamoja na Nasibu Junior. Sasa design kama pale awali, unajua kipindi wawili hao wanapata mtoto ambaye ni Nasibu Junior, kuna maneno mengi mengi sana alikuwa yanaenea kwenye mitandao ya kijamii kwamba yule mtoto si wa Diamond Platnumz, yule mtoto sijui ana nywele za kishombeshombe, sura yake ni ya Kiarabu, sijui maneno mengi sana ambayo watu walionekana kuyaongea kwenye mitandao ya kijamii, wakafananisha sana na yale matukio ambayo hapo nyuma au hapo kabla yaliweza kutokea kipindi kile Zarina Hassan anazaa Tiffah pamoja na Nillan, au sio? Kuna maneno kama hayo yalionekana kuenea sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba wale watoto si wa Diamond Platnumz bali wale watoto ni wa Ivan. Lakini kadri siku zinavyozidi kusonga mbele ndivyo hivyo hivyo wanazidi ku appreciate na kukubali kwamba wale watoto ni wa Diamond Platnumz. Japo kwa sasa hivi stori kubwa ambayo bado watu wanaing'ang'ania sana ni kwamba Nillan eti hafanani na babake, kwamba Nillan anafanana na wale watoto wa Ivan. Lakini sio kwamba mtoto anapozaliwa lazima amiliki kila kitu, yani arithi kila kitu ambacho kinafanana na baba, au sio? Sometimes anaweza karithi kitu kutoka kwa mama au kwa wajomba, au asifanane na wote, mtoto akawa peke yake. Ni vitu ambavyo vinatokeaga na watu hawashangai. Lakini hapa bongo bongo, hasa mtu ukiwa ni star, basi ukizaa tu mtoto lazima akufanane. Asipokufanana tu basi ni kosa la jinai. Sasa hivi stori kubwa ambayo inaendelea kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na mtoto huyu ambaye ni Nasibu Junior, mtoto aliyepatikana ilikuwa ni mwezi wa 10, ya kitu kama hicho, tarehe 2 mwezi wa 10, ambapo babake alikuwa anasherehekea miaka yake kadhaa za kuzaliwa, au sio? Maana alikuwa na birthday. Ndio siku hiyo hiyo ambapo hata mtoto wake Nasibu Junior aliweza kupatikana. Ilikuwa ni tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka jana 2019. Mtoto huyu alionekana kuwa na stori nyingi nyingi sana, lakini kwa sasa hivi stori hizo zipo kwenye vikapu, na stori ambazo zinainuka nyingine ni kwamba mtoto huyu kadri siku zinavyozidi kwenda, kuna makundi mawili ambayo yamegawanyika. Kuna watu ambao wanadai kwamba yule mtoto amefanana na babake, lakini kuna wachache ambao wanadai kwamba yule mtoto kafanana na mama, au sio? At the same time, kadri siku zinavyozidi kusonga mbele, grupu jingine linasema kwamba huyu mtoto bwana hafanani na baba wala hafanani na mama. Mimi nitakuja nikusanue kwamba watu wanasema kwamba mtoto huyu anafanana na nani. Unajua sometimes mtu unaweza kuongea kitu au unaweza kuandika kitu, muda mwingine ikawa ni kama vile watu wakachukulia labda na kufuru, au sio? Lakini sometimes labda ulikuwa unafanya kama kuentertain, unafanya kama kufurahisha, unafanya tu kama moja ya burudani, siku ziende, masaa sogee, au sio? Ya duniani bwana, watu wanaandika vitu, wanafanya vitu ili mradi watu wafurahi, au sio? Ya maisha mengine yaendelee mbele. Sasa kuna hao watu ambao wanadai kwamba huyu mtoto eti kama leo kwenye ukurasa wa Instagram bwana Tanasha Donna ameweza kuposti picha ambayo yupo yeye pamoja na huyu mtoto kambeba, au sio? Alafu akaandika pale Kifaransa chake kile ambacho alikiimba kwenye wimbo wake, sijui ni nini lavi, unaona? Ya mimi najua tu lavi, ila kile kingine maneno yale mengine sijui kuyasoma. Sasa alikuwa amembeba huyo mtoto wake. Of course mtoto kakua, mtoto sasa hivi yani ni mwanaume, au sio? Ya ni tofauti, sio mchanga tena, ni mwanaume. Sasa yule mtoto bwana alipokuwa amembeba, of course sura yake ilikuwa imeangalia mbele hivi, alafu yule mtoto kaweka pose fulani hivi amazing. Sasa watu bwana wakasema kwamba huyo mtoto bwana eti kwa mbali anafanana na Pierre Liquid. Unaona, sasa watu wanadai kwamba huyo mtoto ukimwangalia vizuri kama vile anafanana na Pierre Liquid. Unajua Pierre ni mtu ambaye anafanya entertainment, au sio? Ya, ni mtu fulani hivi ambaye ni mchekeshaji, si mchekeshaji, lakini alitoka kwa njia ya ulevi, au sio? Ya, inaonekana kwamba yeye akajiita ni mlevi wa taifa. Kwa hiyo watu wakapata kumjua Pierre kupitia hiyo sifa, au sio? Sasa mtu yoyote ambaye anakuwa anafananishwa na Pierre, it means kwamba na yeye anafananishwa ni mlevi vile vile. Lakini huyu mtoto amemchukulia kwa upande wa sura, au sio? Lakini sio tabia. Kwa hiyo watu labda wasije wakanoti vibaya kwamba labda mtoto naye atakuwa ni mlevi. No, wamemchukulia kwenye upande wa sura, au sio? Kwamba sura yake inafanana kwa mbali na Pierre. Sasa baada ya kuandika hivyo, ni mtu fulani hivi ambaye ana peji kubwa.
Sana ya udaku huko kwenye ukurasa wa Instagram. Watu bwana wakaanza kutiririsha komenti zao pale nyingi sana. Watu wakatiririsha komenti zao, maoni yao mengi sana. Wapo ambao walikubaliana na hicho kitu kwa kuzoom ile picha kwa karibu kabisa na kusema kwamba ila hiki kitu huenda kikawa na ukweli ndani yake kwamba yule mtoto anafanana na Pierre Liquid. Sasa kuna wengine ambao walidai kwamba hapana bwana, huyu mtoto anafanana na babake na vitu kama vile, kwa sababu unajua huyu mtoto ukimwangalia kwa makini sana, kuanzia rangi, mdomo wake, macho yake yale, pua, watu wengi sana wanadai kwamba anafanana copyright na babake. At the same time, kitu ambacho pia kinamfananisha huyu mtoto na babake zaidi na zaidi ni kwamba mtoto anaenjoy sana akisikia mziki. Yaani mtoto ukimwekea, babake siku moja alishawahi kumposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, ameweka wimbo ule, ilikuwa ni Yope Remix, au sio? Yope Remix ni wimbo ambao huyu mtoto anaonekana kuupenda sana. Ilikuwa ni wimbo ule bwana, ulikuwa ndo unatoka toka hivi. Huyu mtoto akaonekana kuupenda sana, alikuwa na vibe nao sana. Yaani hata alikuwa amelala hivi kitandani, alafu ule wimbo unapigwa hapo hivi kwenye TV, yani akiangalia hivi vile watu wanavyocheza, basi mtoto unakuta ni enjoy kweli kweli. Wakasema kwamba huyu mtoto bwana anapenda sana mziki kuliko kitu kingine. Anapenda sana mziki sana sana sana. Na hata mama yake, no, bibi yake ambaye ni mama yake Diamond Platnumz alishawahi kuthibitisha hicho kitu na kusema kwamba huyu mtoto bwana hata kama analia, yani ukienda naye studio yani ananyamaza. Ukienda naye studio ananyamaza kabisa, ananyamaza. Sasa watu wakasema kumbe mtoto anapenda sana mziki, anapenda sana sanaa ya mziki. Na akisikia mziki yeye kwake anaenjoy, anasikia burudani, au sio? Yaani vitu ambavyo familia ile Mama D, Mama Dangote ilishawahi kutusanua watu kupitia mitandao ya kijamii kwamba yule mtoto anaenjoy sana akisikia mziki. Kwa hiyo watu wakasema kwamba kumbe ni copyright kabisa baba yake, kwa sababu baba yake sana anapenda mziki, anafanya mziki na ndo kazi ambayo inampa maarufu. Kwa hiyo kama ni hivyo basi hata mtoto inawezekana pia naye akawa na nyota ya kuimba, au sio? Kwa hiyo maybe kesho na kesho kutwa mtoto anaweza kaingia studio na kutoa bonge la kitu, maybe akaja kuwa mrithi wa Diamond Platnumz, nani ambaye ajui? Bwana, ni story ambayo kwa sasa hivi inaonekana kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii, na mimi nikaona sio kesi, sio mbaya. Mimi kazi yangu ni kukusanua na kukusogezea kila habari ambayo inaonekana kuongelewa kwenye mitandao ya kijamii. Wewe cha msingi ni kudropisha comment yako hapo chini uweze kuongea chochote kile. Unasemaje kuhusiana na sura ya huyu mtoto? Anafanana na mamake, anafanana na baba wake, au anafanana na nani? Kuna mtu ambaye amedai anafanana na Pierre Liquid. Wewe unasema anafanana na nani? Hebu shusha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo. Tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.
Hail the heaven-born Prince of